Asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wanyonge, mbunge mtarajiwa wa Embakasi Central Constituency 2027. Ninaona picha zinazunguka kwa mtandao, Raila Amolo Odinga baba ameweka kwenye jeneza, na hii nataka kuambia kizazi ya Gen Z, tujaribu kukua wangwana na tujaribu kukua na idea ya kusaidia Kenya. Number two, nataka kuzungumzia kwa wale secretariats ya Raila. It is high time nyinyi pia mwambie Raila Amolo Odinga ukweli ya kwamba Wakenya wamechoka na Rais William Ruto, kwa sababu huyu si Raila tulikuwa najua ya 2007, huyu si Raila tulikuwa najua ya 2022, huyu si Raila wa 1998. It is high time pia watu wa ODM waache kudanganya Raila, kukulia jina Raila na Raila anapoteza jina. Ukiona vitu kama hizi ikienea, inaenea kwa sababu kuna watu walikuwa naamini baba, lakini baba hawaoni tena tumaini kwa baba. So Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anafaa kuambiwa kwamba baba Ruto anachafua jina lako. Na hii watu kusema Kalonzo ndiye ana fuel, Rigathi ana fuel. The problem ya ODM, ODM inakufa, na ODM ikikufa wanatafuta jisababu ya kuchafua jina ya wanasiasa. For example, nataka kuambia the way ODM inakufa. Juzi tulikuwa na ODM at 20 Kisii. Mnajua kwamba kuna hata single MP ya ODM ambayo ilikuja hapo elected na chama cha ODM Kisii na Nyamira, hawako kanyaga. Hiyo ni the reason why nakwambia ODM nakufa. Saa hii by election kuna hata Kisii hakuna hata mtu anang'ang'ania ODM, hakuna, wote wanakwepa ODM. Twende Malaba, hakuna mtu anang'ang'ania ODM, wote wanakwepa ODM. Inaonyesha nini? ODM inakufa. So waache kuchafua jina Kalonzo, ati Kalonzo na fuel. Kalonzo ikifuel Raila yake kwa jeneza, itasaidia Mkamba na nini? Itasaidia Kalonzo na nini? The reason why jina Raila Odinga na ODM yake inachafuka, watu kama kina Gladys Wanga, watu kama kina huyu anaitwa nani? Huyu jamaa sijui Peter Pondo Kaluma, huyu jamaa mchanganyiko amekuwa chizi kwa sababu anakuwa karibu na William Ruto. Gladys Wanga amekuwa chizi kwa sababu amekuwa na William Ruto. Angalia ule huyu naita mwizi Junet Mohamed. Junet amechanganyika kwa sababu gani? Wanapea tenda affordable housing kule wapi? Homa Bay. Amepea kazini yake Junet Mohamed. Huyu ni kazini yake amepewa nani? Affordable housing. So hao watu ndio wanaua ODM. Njia yao ni kutumia Wajaluo, Raila kutumia jina Raila Odinga, kuchafua jina Raila Odinga na kugonganisha Raila Odinga na marafiki zake kama Wakamba. Wakamba wamekuwa wangwana kwa Wajaluo. Why now mtu ambaye ni mkimbizi kama Junet anataka kutukana Kalonzo Musyoka? Kalonzo kuna kura ya 2.5 million. Junet kuna kura ngapi ambayo anaweza pea Raila Odinga? Junet anaweza bagenia Mjaluo gani ndio apewe cheo? Nothing at all. But hao ndio sycophant wanachafua jina ya Kalonzo. Ati Kalonzo na fuel. Wao ndio sycophant wanachafua Gachagua hana shida na Raila Odinga. Gachagua hana shida na Wajaluo. Mtu ako na shida ya Wajaluo ni Junet Mohamed. Anatumia Wajaluo kama condom ili atajirike. Wacha tuseme jinsi ilivyo bwana. Ni nini Gachagua anaweza pata hela kuweka kwenye jeneza? But Raila pia kumbuke, Wakenya ndio wamekujenga jina, si wewe hujajenga jina yako. Wakenya ndio wamekushikilia 45 years kwa siasa, na hao Wakenya jinsi umewatupa, wao ndio watakutupa nje, kwa sababu wamechoka na tabia ya serikali ya Kenya Kwanza. Mimi si support Raila kuwekwa kwenye jeneza, basi si support tabia ODM. Wakianguka, oh, Kalonzo, wakianguka Uhuru Kenyatta. Mnajua kwamba Gladys Wanga anaweza simama kutukana Uhuru Kenyatta, ati hakuona Uhuru Kenyatta Homa Bay, na anasahau Mbita Bridge mwenye amejenga ni Uhuru Kenyatta, si Kibaki. Uhuru Kenyatta, kwani ni mama yake ndiye alijenga? Bwana, wacha tuseme sana kweli bwana. Mkikuja vibaya tutakuja vibaya. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta amejenga Mbita Bridge. Then mama huyu anatuuliza ati Uhuru Kenyatta hakuonekana Homa Bay. Uhuru Kenyatta amejenga, amefanya renovation ya Kisumu Port. Huyo ni Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta amejenga Kibuye Market. Uhuru Kenyatta amejenga Kenyatta Stadium ambayo ilikuwa inajulikana kama but tuache kudanganywa, tuache kudanganywa. Viongozi wa Wajaluo wawache kutumia Raila family kutajirika, na Raila family wanapoteza jina zao.
Mimi nataka kusema hivi nikimalizia ya kwamba muache kuchafua jina ya Kalonzo, muache kuchafua jina ya Rigathi Gachagua. Koma kabisa. ODM ni sycophant, ODM imekufa. Na ukitaka kujua ODM imekufa, angalia juzi mbunge wa Kareli, mbunge wa Suba alisema kwamba ukitaka kujua ODM imekufa, angalia hakuna hata mtu sasa anaweza kimbilia ODM by election kuchukua tiketi ya ODM hata MCA. Hawataki. ODM ni umbwa imekufa, ODM ni umbwa yenye haina meno, ODM inanuka, ODM imeosa kwa sababu William Samoei Arap Ruto. ODM imebaki mzoga. ODM huwezi linganisha. ODM ni chama yenye huwezi, ODM, unaweza linganisha ODM. Bwana, ODM imebaki mzoga. ODM sasa inanuka ndugu zangu. ODM, ujihusishe kwa ODM, my friend, unawachwa. Wakisii wameshajua kwamba ODM imebaki mzoga, ODM inanuka. Watu wa ODM, mimi naheshimu nyinyi. Angalia kama huyo MCA Lower Savannah, mtu muungwana, mtu muungwana sana, mtu muungwana sana hapa Savannah Stanzo, mtu muungwana. Huwezi kusikia akizungumzana hao watu wajinga ati ODM, sijui Kalonzo, sijui Rigathi. Hana tabia kama hiyo. Kwa sababu Stanzo anataka kuwa mbunge. Stanzo amepiga hesabu ya kwamba nikijihusisha na hii hao watu wa Wajaluo wenye wanaharibu ODM ni Wajaluo. Wajaluo sycophant, hawana maendeleo, kung'oa reli, kupiga watu kwa matanga, kuchoma barabara. Hiyo ndio tabia yetu Wajaluo. Hiyo ndio kitu wanajua. Sasa wameingilia Uhuru Kenyatta, wameingilia Rigathi Gachagua. Wanasahau Kalonzo ndiye amewapata, amewapea 2013, 2017, 2022. Stephen Kalonzo, sasa wanadharau Kalonzo. My friend, tuheshimu Kalonzo Musyoka, tuheshimu jamii nyingine. Wakikuyu ni wa maana sana, Wakamba ni wa maana. Saa zingine kama tuko kwa serikali tunasahau ya kwamba hao ni wa maana. Narudia nikisema ODM imebaki mzoga, ODM inanuka. Asante sana, Mungu awabariki.